Hapana, siwezi kuvumilia, siwezi Misondo mie. Ah ah. Huyu bwana ngoja nimwachie moto hapa hapa. Afu Jasmini bwana malaya wewe.
Umalaya alianza bibi yako akafuata mama yako ndo kapatikana wewe nyo.
Jasmini umenichao Jasmini. Ah, acha ngoja tukumbushane. Yaani nikikuangalia sijataka kucha jina gani? Sijui kucha kibwengo, bichwa kubwa mwenye mjogo, au kucha chani, maana hakuna binadamu ambaye anatembea mifupa mitupu iliyokosa nyama. Yaani hapo nipo mwenyewe mdogo, una kazi kubwa kubeba mbichwa mkubwa kama huo, afu haichochi unaupaka jingine kubwa ya kutembea mibaba mikubwa ambayo sio chanji yako. Yaani wewe mwanamke wewe, ja. Nikikuangalia wewe utakufa utotoni wewe. Utapata mimba utotoni afu utashindwa kuzaa. Maana yake mwili hata utapisha wapi hicho kiumbe. Yaani kijua chako anafanya wapi kutembea na maiti inayopumua. Hebu achana na anko yangu sio kampaketi ya mauaji. Ah. Yaani hata upendezi na tabia zako.
Misondo, basi tena samehe.
Sesi mke wangu, unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Sasa mume wangu, mbona unaongea kwa hasira kama hivyo sasa? Hebu kwanza kaa chini tuongee vizuri.
Nyamaza malaya wewe, unaongea nini hapa? Alafu mwanamke hujafundwa wewe. Sasa kuanzia leo utabaki humu ndani kuanzia asubuhi mpaka usiku, hamna kutoka tena.
Hapana mume wangu, mi nilikwenda kwa mama kwa sababu mama aliniita, aliniambia kwamba wewe ulimuita, ulimwambia kesi zangu, kwa hiyo aliniita tukaongee tu mama.
Yaani leo wewe mwanamke utanijua mimi ni nani.
We. Yaani Mr. Kitofa leo nitaka uniguse tu uone. Kumbe umenizoea vibaya eh?
Haya, hapana, haiwezekani. Huwezi kunipiga mwanamke, huwezi kunipiga. Hapana, we ni mwanamke tu.
We. Yaani leo ndo nakwambia hivyo. Itawezekana. Yaani hemu usishike hapo.
We sasa wacha hiyo, wacha hiyo, unaikata utaniumiza we.
We, nakwambia sikuachi. Leo ndo utajua raha ya maumivu. We, nilikuwa nitafuta hii nafasi.
Hivi huyu anko mimi ananichukuliaje lakini? Kwa hiyo kaamua kunidanganya nichuke kwenye gari kama gari limeisha mafuta akamchukua Jasmini. Ah, hii imeniuma. Hapa alipofikia ni pazito. Siwezi kuvumilia tena. Hapa nitamwambia anti leo kila kitu. Lazima nyumbani kikawake leo. Alafu kumbe anko anatumia Jasmina. Ah ah. Mbona hii anaingia akilini? Huyu anko kumbe malaya sana eh? Alafu tata inachoniuma mimi zaidi anatumia mali za baba yangu, hiyo gari, nyumba anayokaa na mali hiyo anazohonga wanawake zote zangu. Ah, au kisha baba yangu kafungwa jela, ndio maana kwa mambo yote haya. Hapana, anko ipofikia babaya bwana, mimi sikubali.
Oh, Misondo, ndo umerudi hivyo. Mbona umekasirika? Kwema lakini?
Sielewi anti. Anti sijui hata nianzie wapi anti. Ila anti, ngoja nikavue uniform afu tuje tuongee. Yaani leo sikufichi kitu, nitakwambia kila kitu.
Sawa Misondo, kwa hiyo tutaongea ama utakula kwanza?
Nisikilize anti, mi leo alichonifanyia anko sio kizuri. Hapa hata hamu ya kula mi leo sina. Sina hamu ya kula leo.
Imekuwa haya leo Misondo kukataa kula, mbona sio kawaida? Hapa itakuwa sio kwema. Sawa Misondo, basi niambie kuna nini?
Nisikilize anti. Kwanza hapa nataka mali ya baba yangu nipewe mwenyewe. Nitajisimamia mwenyewe, anko kashindwa. Yaani leo asubuhi tumeondoka hapa vizuri, tumepanda gari. Leo mmekubali kwenda shule. Lakini tumefika njiani ananiambia mafuta yameisha. Kwa hiyo akaniambia shuka, tembea kwa daladala au nenda kwa mguu hapo sio mbali. Ah, mi bila shida nikashuka nikatembea kwa mguu mpaka shule. Ah, anti bwana, kumbe anko alikuwa muongo. Sasa kilichotokezea Anko ameenda kumchukua mwanafunzi mwenyetu ambaye tunasoma naye daraja moja wa kike anaitwa Jasmini. Oh, mwanamke yenyewe kwanza mbaya, afu mwembamba, hakuweza hata kwa chochote kile. Afu anko ndio kaenda kumchukua yule, kachuchamia kamchukua yeye, kampeleka mpaka chunye, afu kufika chunye kamwaga kwa mabuchu, kampiga mabuchu. Afu anko ana wanawake wengine kila siku anakuja pale chukuni anachokoza walimu, wanafunzi, nchoche anko anakuchaliti. Hata hivyo hivyo anko anatembea na shoga yako.
Unasemaje Misondo? Anatembea na mwanafunzi? Kafikia hatua hii? Ah, huyu mwanamume hapana, hapana, hapana. Leo hapa lazima leo kiwake. Hapa leo sikubali.
Chawa mtamalizana wenyewe mimi ni uchu, lakini mimi nachokitaka cha hivi mwandani mali za baba yangu nipewe mwenyewe. Full stop. Sitaki tena kuongea.
Hapana, this is too much. Huyu mwanamume kazidi. Hapana, leo lazima nimuue huyu mwanamume. Haiwezekani. Nimekosea wapi lakini Mungu? Ah, haya bwana. Ila leo sikubali, lazima leo nimuue huyu mwanamume. Namchinja.
Mke wangu, mke wangu, nishamaliza kula, njoo uondoe vyombo.
Sasa chance ndo hii. Ngoja nikafanye jambo langu pale pale. Naam, nakuja. Usijali mume wangu, nakuja. Ngoja nende na hichi kisi changu. Leo atanitambua mimi nani huyu mwanamume.
Fanya haraka basi, pasija enzi hapa.
Nakuja mume wangu, subiri. Oh, mwanamume huyu. Ngoja ndo hapa hapa.
Vipi mke wangu, mbona unaniangalia hivyo? Vipi? Oh, mke wangu vipi? Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Majirani, majirani, nakufa.
Nimepigiwa simu mke wangu. Mwanetu pamoja na bamkwe wako hospitali, na kwa taarifa iliyokuja kwamba walikuwa wanapigana. Kwa hiyo mwisho wa siku wakavunjana viungo na sasa hivi wapo hospitalini. Itabidi tuwahi twende tukawaone.
Mtume mbavu zangu, wamepigana. Ilikuwaje sasa wakapigana? Na wanajua fika kwamba ndoa hii ndo kwanza changa. Ah, mtume mama yangu mie weye. Ah, huyu mwanangu huyu bana. Ataniua jamani huyu. Ah, mzee Masharubu, bora hii ndoa ivunjike tu, bora hii ndoa ivunjwe. Ataniulia mwanangu yule baba. Haiwezekani ampige pige kila siku. Mi sitaki.
Punguza jazba mke wangu. Kwa sasa itabidi ujiandae andae tupate tutoke mbio tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi haina haja tena ya kuongea maneno kama hayo. Jikaze mbio utoke.
Pole sana Misondo, atapona tu wala usijali.
Kwani ameumia sana eh?
Mpaka muda huu hatujajua vipi Selina, kwa sababu tumemfikisha hapa hospitali lakini bado daktari hajatoa majibu. Sikilizeni niwaambie, unajua mimi choka labda naumia kwa sababu anko kaumia au kachinjwa, hapana. Mimi hapa kinachoniuma anko akifa afu bado hajanikabidhi mali zangu, mali ya baba yangu bado hajaniandikisha bado. Mimi hicho ndio kinachoniuma mpaka cha hivi. Kwa hiyo namwombea dua aponye, aniandikishe mali zangu. Hilo tu.
We Misondo, acha kuongea hivyo basi. Muombee dua apone kwanza.
Hapa cha kusikia wala bi hapa. Ninachokitaka hapa ni mali zangu tu. Ah, mambo mengine nitajua mwenyewe. Kwani mimi nilimwambia aende akafanya mambo yake kipumbavu.
Nadhani umemsikia dokta anavyosema. Kwa hiyo tunatakiwa tusubiri tu, tuna uvumilivu, ataturuhusu tuingie tukamuone, sawa eh?
Sawa mume wangu, lakini mimi bado nina hasira na yule kijana. Hapa tukitoka hapa lazima nikamshitaki yule kijana. Haiwezekani anapige mimi mwanangu.
Daktari, vipi mgonjwa wangu anaendeleaje?
Pole sana kijana kwa yaliyokusibu. Pia vile vile anko yako anaendelea na matibabu, ila bila shaka utakuwa unaelewa juu ya taarifa ya ujio wa huyu afande aliokuwa hapo pembeni. Huyu afande amekuja amesema kuwa anamngojea anko amalize matibabu na baada ya matibabu amchukue kwa ajili ya mahojiano, kwa sababu anatuhumiwa kwa kesi ya kumpa mimba mwanafunzi.
Mtume hapa jicho chenge ya machai. Afande tena? Ah. Afu huyo anko mbona mayachanya amempa mimba mwanafunzi? Ah, miaka 30 yako inamuuchu hapa, sio bure.